Ajali hiyo ilitokea mwendo wa saa 11 asubuhi ya leo katika barabara ya Webuye kuelekea Eldoret, ambapo gari hilo aina ya Nissan liligonga trela ya mizigo pande ya nyuma na kusababisha mauti hayo. Kulingana na Collins Oteyo, mmoja walionusurika kifo kutokana na ajali hiyo, dereva wa matatu hiyo hakuwa na ufahamu kuwa trela lilikuwa limeegeshwa mbele yao, kwani halikuweka mataa maalum na alama barabarani kuonyesha kuwa limeharibika.
Hiyo lori ilikuwa mbele ilikuwa imeharibika, na hakuweka hiyo hazard kuindicate kwamba kuna lori imeharibika mbele. So driver alikuwa baadaye alikuwa ameweka dim light, hakuweka full light. Sasa kuiona kwa umbali, alishtukia tu kama amegonga hiyo lori kabisa. Sasa kwenda kuepa gari ilikuwa inakuja mbele, ndio akagonga akarudi kwa to the right side kwa shimo.
Ni ajali iliyosababisha huzuni kubwa kwa wakazi hao pamoja na familia za walioathirika na ajali hiyo.
Tukachukua magari, tumefuata, tumekuja, tumefika scene na tumepata kweli mwili wa dada yangu na mwili wa mtoto wake washawekwa kwa Land Cruiser ya police, na gari hilo ambalo lilikuwa limewabeba ilikuwa it was destroyed beyond recognition.
Wakazi sasa wanaitaka serikali kupitia kwa Wizara ya Barabara kuweka vizuizi na matuta ili kuzuia maafa zaidi, haswa msimu huu ambapo watu wanarejea mijini baada ya sherehe za Krismasi na mwaka mpya vijijini.
Sasa tuliweza okoa na tukapigia paka polisi simu wakuje, hawakufika kwa haraka. Sasa hiyo ndio kitu tungeomba serikali ikisikia mikasa kama hizo inajaribu kufika kwa haraka.
Serikali iweze kupunguza usafiri wa usiku ili waweke ikuwe ya mchana ili waweze kuzuia ajali mingi. Pia waweke wale watu wa kuangalia mwendo.
Akithibitisha ajali hiyo, mkuu wa polisi Lugari Bernard Ngungu amesema kuwa wanane hao walifariki papo hapo, huku majeruhi wanne wakipokea matibabu katika hospitali tofauti.
We are appealing to the drivers to be more cautious and then just to use the normal speed other than speeding, maybe to rush to Nairobi and come back and get more passengers.
Miili ya wendazao sasa inahifadhiwa katika hifadhi ya maiti ya Webuye ikisubiri upasuaji.
Mtoto hajamuta vizuri.
Busara Naman, Runinga ya K24.